Langu naitwa CPA Alex Mwambenja, ni afisa kodi kutoka TRA na nimeambatana na mwenzangu anaitwa Leokado Masawe ambaye tutashirikiana katika kuwezesha hizi mada tutakazoziwasilisha leo. Na kwa mujibu wa ratiba, kwa presentation ya kwanza tutahusika zaidi na sheria ya usimamizi wa kodi, Tax Revenue Appeals Act, Income Tax Act, Value Added Tax Act na Excise Management and Tariff Act. Kiujumla, mabadiliko ya sheria yamelenga kuleta mageuzi makubwa zaidi ya kiuchumi kwa ajili ya kuwezesha uimarishaji wa sera za kibajeti na uwekezaji katika kuhimili na kukabiliana na maendeleo, mabadiliko ya tabia ya nchi kwa maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mlengo mkubwa kabisa wa bajeti ulikuwa ni huo, na kwa mantiki hiyo serikali imeweza kubadilisha sheria mbalimbali za mapato ikiwemo za kodi kwa kuweka sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambapo serikali inategemea kuweza kupata mapato ya shilingi trilioni 49.35 ambayo ni sawasawa na ongezeko la asilimia 11.2 kulinganisha na mwaka wa fedha 2023/2024. Lakini TRA kama TRA imeweza kukusanya shilingi trilioni 30.4 kulinganisha na mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita wa 23/24 ambao ilikuwa ni trilioni 28.3. Na katika hii target ya mwaka jana ya trilioni 28.3 TRA iweza kukusanya asilimia 99.7. Kwa hiyo serikali imeweza kuongeza trilioni 30.4 TRA iweze kukusanya, ambayo ni ongezeko la trilioni 2.1 sawa sawa na ongezeko la ukuaji wa lengo kwa asilimia 7.42. Kwa hiyo TRA imeongezewa hapo kukusanya trilioni 30.4 na lengo kubwa kabisa ni kuweza kama nilivyosema awali ni kuweza kuongeza ukuaji wa uchumi, kucontrol inflation, kuongeza mapato ya ndani na kuweza kubakisha fedha za kigeni ndani ya Tanzania. Kwa baada ya utangulizi huu, moja kwa moja naomba tuende kwenye sheria ya usimamizi wa kodi, ambapo katika sheria ya usimamizi wa kodi section 3 inaongelea interpretation. Kwa sheria hii imeweza kuweka interpretation ya neno cargo consolidator ambapo imesema it means a person licensed by a competent authority to operate cargo consolidation and consolidation business. Tunaposema cargo consolidator ni mtu yule ambaye anakusanya mizigo ya watu mbalimbali kutoka nje ya nchi na kuweza kuingiza hiyo mizigo ndani ya nchi, na baada ya hapo anafanya consolidation, anagawanyisha hiyo mizigo kwenda kwa mtu husika. Kwa hiyo huyo ndo cargo consolidator, na imetoa definition hii ili iweze kuwa vizuri kwa kila mtu kutambua hawa watu ni watu gani na wanafanya kazi zipi, kwa sababu ni sheria ya usimamizi wa kodi au cargo consolidator wanahusika zaidi na mambo ya customs. Pia imetoa definition ya tax audit ambayo imesema means examination of taxpayers tax affairs to check compliance with tax laws and include desk audit, issue oriented audit or comprehensive audit. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii ya usimamizi wa kodi, hata ile examination kitafsiri ya kisheria examination of TRA, hiyo ni tax audit. Kwa hiyo imejaribu tu kuweka hapo Ufafanuzi. Sheria hii ya usimamizi wa kodi imeweza kuongezewa section mpya ambayo ni section 24A ambayo imetoa wajibu wa cargo consolidator ambayo tulitoa definition yake hapo juu, na huyu cargo consolidator anatakiwa atimize matakwa yote ya kiforodha na sheria zote ambazo zinahusiana na kuingiza au kutoa mzigo katika maeneo ya forodha. Na moja ya majukumu hayo ni kwamba kila mtu ambaye atakuwa anamkusanyia hiyo mizigo au hizo bidhaa zake anatakiwa anapokuwa anawapa pale atambue kwa tini zao, kwa sababu imetokea changamoto, mtu anashindwa kuclaim input tax ya VAT na vitu vingine kwa sababu ule mzigo ulipoingia, alipokabidhiwa yeye hakupewa ule mzigo kwa document ambazo zinaonyesha kweli aliingiza yeye mzigo. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana huyu cargo consolidator ndo ameingiza yeye. Mwisho wa siku watu wanashindwa ku claim input tax inapokuja kwenye masuala ya domestic revenue. Kwa hiyo imeweka wajibu huo ili cargo consolidator aweze kutimiza wajibu wake wa kisheria. Pia section 34 imeweza kuongeza maneno baada ya kifungu kidogo cha 4 na kuongeza kifungu kidogo cha 5 ambayo inasema bila kujali kwa kuzingatia section subsection 2 and 4, document ambazo zinakuwa saved kwa Commissioner General ni documents zozote ambazo unaweza ukazituma pia hata kwa njia ya email, fax au njia yoyote ya kielektronic. Kwa hiyo ukimtumia commissioner au ukawatumia TRA hizo document, maana yake hizo document moja kwa moja utakuwa umesha save kwa commissioner. Pia sheria hii imeweza kurekebishwa kwenye kifungu cha 37(2) ambapo kwa sasa kampuni zote ambazo ni za serikali, taasisi zote za serikali zinatakiwa ziweze kufaili hiyo ritani, na hiyo ritani itakayokuwa inafailiwa, basi atakayekuwa ana sign au anaidhinisha hiyo ritani ni manager au mkuu wa kitengo cha fedha au mhasibu yoyote ambaye amechaguliwa katika hiyo kampuni kuweza kuzithibitisha hizo ritani. Kifungu cha 51 na chenyewe kimeweza kurekebishwa ambapo ukifanya objection itakuwa imekuwa deemed admitted endapo utakuwa umetimiza kipengele cha subsection 7 ambapo taxpayer anatakiwa aweze kufaili ile objection yake na kulipa moja ya tatu au tax not in dispute. Kwa hiyo akisha akuwa ametimiza hayo matakwa anakuwa tayari imekuwa admitted kwamba hii objection imekubalika. Subsection 8 to 12 imeweza kubadilika ikaenda kwenye imekuja 9 mpaka 13, lakini imedelete section 51(7) na kusubstitute section 51(10). Mwaka jana waliweza kubadilisha wakaweka sheria iliweka section 51(10). Kwa hiyo ilikuwa inatoa tafsiri, cross reference ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwa sasa sheria hii imeweza kubadilisha kurudisha kwenye maana halisi ya kile kilichokuwa kinapaswa kuwepo. Kwa hiyo imetoa section 51(7) imekwenda kuwa section 51(10) ambayo itakuwa inasomeka vizuri. Section 76(2) imeweza kuondoa interest kwa mtu ambaye atakuwa amekuwa granted kwa ajili ya extension ya kulipa kodi au kufaili return. Lakini section 51(7) itakuwa haitahusika kwenye jambo hilo. Imeintroduce section 84 ambapo kwa yule mtu yoyote ambaye atashindwa kuendana na yale matakwa ya kuwa cargo consolidator ataweza kupata penalty ya asilimia 30 ya value ya huo mzigo ambao umeingizwa nchini.
Kwa hiyo consolidator wamepewa jukumu hilo. Kwa hiyo wakienda kinyume, basi watapata adhabu ya asilimia 30.